Rore. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, we will love you to the end. Na Mungu akuweke siku mingi sana, tutũranagie nawe. And let me speak to that someone who is waiting for this evening to go to where they drink and where they gossip, to gossip with your name. I want to ask you people, what is wrong with the father to visit his children? What is wrong with the father to come and give us the way? Wapende wasipende, we are looking upon you, Baba, to unite all of us with the other oppositions so that we may move forward and redeem the lives of our people. Our children are crying. Our youths are crying. We are looking upon you, Baba. And no apologies, we will love you to the end. May God bless you. May He increase you. May He protect you. We love you so, so much.
Ndoigagũrĩre ithe wa twana twakwa.
Your Excellency, nĩ ũreiguĩra ũrĩa andũ aku mareciria na ũrĩa matũire. The next one nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangari, representing the physically abled people of our community. Wangari ekwarĩria hau thĩ, natumaini kwamba nyote hata kama hamtamuona mtamsikiza, mtasikia sauti. Wangari, please.
Jubilee! Jubilee! Harambee! Harambee! Njĩtagwo Mary Wangari, gwitũ nĩ Gĩthũngũri. Tumefanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya fourth, wakati nilikuwa nominated MCA representative of disability Kiambu County, na sasa tuko hapa na wa mtarajiwa the sixth, na tutafanya na yeye, najua hivyo. Kwa hivyo sasa mimi ni hoko hapa nikiwakilisha walemavu, na walemavu hata ukisikia dictionary ya Kenya yote hakuna mahali sasa walemavu wanaonekana. Dictionary hakuna walemavu, hakuna mkutano wanaitwa, hakuna mahali wanatambulika. Taxi zimekuwa mingi mheshimiwa. Wakati ulikuwa watu hungeona watu kwa street wakitabaa chini chini chini. Saa hii watu wanaobaoba na bakuli kila street. Watu wanalalamika, wanalala njaa, wako na shida mingi. Wakati huo tulikuwa tunapata vitu kutoka ng'ambo na zinakuja with the tax exemption. Saa hii tax zimekuwa mingi sana. Ikiwa tax zinapata upande mwingine, saa hii hata gari sisi tulikuwa tunaoda gari kutoka ng'ambo na ilikuwa na exemption, saa hii hakuna. Sasa ukijaribu kuingia SHA ifike mahali na uliza kama wewe ni disability, inakwama hapo. Sasa hata tunaogopa siku moja inaweza kuja twekirwo kirori toria twaigua hĩndĩ ya Idi Amini, tũraraga na hahũ, tũtigekĩrwo kĩrori, tũgaitĩrĩrwo kũrĩa Gĩthumo kana Lake Victoria. Tũraraga ũguo mũndũ hingo ciothe ohereire biringi ngingo nĩgetha tuona ũru wĩra nĩ imba nĩ gwathũka. Kwa hivyo sasa tunaomba sana, na walemavu wamenituma, wameniambia sose wote wako kwa Jubilee na tuko wengi sana. Ukiona population ya Kenya ujue 15% ndio watu walemavu. Na niwaibie siri moja, niwaibie siri moja, kama mimi ni single mother, si niko na mtu behind me. Hata ukisikia niko single na mtu behind, niko mama teenagers. Koguo muona kura ya Wangari arũmĩrĩirwo nĩ kura nyingĩ ũũ. Ingĩthiĩ convince aciari akwa arĩa tũciaranĩirwo nao, mpwendo wangu na ciana ciakwa na makasini na maneiba, ndĩmere ma tũtithure thirikari ĩno na no ĩngĩtũteithia.
Tondũ nĩ maratũiguĩra tha. Cuma ici iratuĩka ũkona mũndũ no ekĩirwo harambĩ.
Mheshimiwa, ithuĩ ndĩrona harambĩ cia arwaru nĩ icokete rĩu matũra-inĩ. Angĩkorwo cia arwaru nĩ icokete rĩ, ĩ andũ maremabu matigĩtwo ha? Ciana cia waremabu itirathoma, ciana waremabu matirathoma, marakoma na ng'aragu. Twagĩa mwana arwara, ma no twĩkire harambĩ. Tũgũtũra ũũ nginya rĩ? Nĩkĩo ndamwĩra twĩna kĩrĩro kĩingĩ. Waremabu mũtatũteithĩrĩrie andũ aya, andũ a Kiambu mũtatũteithĩrĩrie. Na nĩ mũĩ Ngai witũ agĩtũmba harĩ o gĩtũmi. We are fearfully and wonderfully made. No kwĩ andũ mararuta Ngai mahĩtia. Hĩndĩ itũ o mbunge o mbunge nĩ yakoragwo na representative erĩ. Rĩu thiũrũrũka kaunti ciothe gũtitũraga. Hiyo katiba wameifuja, hata hawaiangalii.
Sijui waliweka wapi hiyo katiba. Kwa hivyo tunaomba sana ili niachie mwingine dakika chache, kwa sababu tunaongea kimoja, wacha nimwachie ingine. Tuko na kilio mingi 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 sana. Mungu awabariki, tuamke sisi wote, walemavu wote wa Kiambu wako nyuma ya Mheshimiwa Honorable Fred Matiang'i kama President the sixth. Asanteni sana.
Jubilee. Mi naitwa Mheshimiwa Salome Kimata. I served in the first county assembly
huku Kiambu na nimesaliwa Gatondo South hapo Darugo Ward. I wish to thank our fourth president Uhuru Muigai Kenyatta and our presidential candidate who will soon be confirmed,
because hapo hatufanyi patapotea. Strategy ile iko, kiti unapeleka nyumbani. Mine is very brief. I would like to talk specifically about Kiambu County. As a 2008 walemavu tulikuwa 158,000. And you can confirm with the Bureau of Statistics. That is not a small number. Na sisi kama walemavu, looking at our population, we are a population no agenda, whether at the county level or national level, can afford to ignore. Tunaomba, because hapo Kiambu County tumepitisha Kiambu Disability Bill. Ilipitishwa na waheshimiwa wale wako the sitting MCAs, na mimi at this point nataka kuwashukuru sana.
Asante.
So tunaomba, can that disability bill be implemented so that even us, we are given an equal playing ground like other members of the community.
Asante sana.
Tunasema asanti na asante sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nataka kukushukuru our fourth president. Wewe ndio ulifanya the disability bill ile ilipitishwa 2003 ianze kuwa implemented. Sasa walemavu saa hii tunasikika, our issues are taken into account. And because you are a worker, Mheshimiwa, our presidential candidate, make sure our issues are looked into.
sana,
Nasema asante.
Asante sana Mheshimiwa.
Pigieni makofi tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa. Na sasa mwakilishi wa vijana, lakini Shem kwa kifupi sana tafadhali, akifuatiwa ni Bwana Ikonya.
Gen Z oye! Gen Z oye! Harambee! Harambee! Your Excellency, kwa majina naitwa Shem Ranji Kiarie, Gen Z leader wa hapa Kiambu. Na leo nimekuja nikuwa nimetumwa na hawa vijana, na wamenituma mambo machache tu. Ya kwanza, Your Excellency, ni kuomba msamaha. Tunakuomba msamaha kwa kukosa kukusikiza. Ya pili, Your Excellency, nĩ tũragĩtwo, nĩ tũroragwo, na ti kũragwo nĩ wega. Twathiĩ kwĩyarĩria kũrĩa nja tũkahũrwo, na tũreyarĩria kũrĩa nja nĩ ũrĩa bũrũri ũyũ ũthũkĩte. Tũthomie tũkagĩa madigiri no gũtirĩ wĩra, mũtũrĩre ũgaritũha. Ithuĩ nĩ tũkinyĩte handũ tumesema tumechoka, na tumesema hii raundi Ũtige kwaria thimo, tũtinyitaga thimũ tũrĩ anake aku. Ũtwarĩrie ũhoro cararũkũ nĩguo tũkũigue no tuonererie kũrĩa tũgũthiĩ. Your Excellency, hawa vijana wamenituma na wameniambia hii uongo ya huu jamaa imezidi. Finance bill inatufinyilia magoti hingo ciothe. Munene watwĩrire twethe andũ na tũhikanie, nĩ twamarehire mũciĩ, gũtirĩ kĩndũ. Your Excellency, ngĩrĩkĩrĩria, mimi ni mwanachama wa Jubilee na sisi kama vijana wa Jubilee tumekataa wewe kutusiwa na watu na tũkũrũgama nawe tondũ wĩ baba witũ ta jeshi yaku. Your Excellency, Your Excellency, ũndũ ũngĩ, hii chama ni yetu na hii chama ni ya Gen Z na ni ya vijana. Thaa ici mũnene witũ tondũ wĩ haha, ĩtĩkĩra tũbange twethere mũndũ ũyũ kura na nĩ tũkuona tuko kadi, si ndio? Watu wenye wako kadi nionyesheni kwa mkono. Andũ aya nĩ metĩkĩrĩte. Your Excellency, o haha tũikarĩte hena andũ me kĩama-inĩ o gĩkĩ gitũ maratũhũra athuri andũ ndagi mambo ya wathae. Before utoke hapa tatiga wabanga Gen Z mũnene, ũtige waba ũtũkaume haha ũtabangĩte andũ aya.
Asante sana Shem.
Your Excellency, wa mũico, we have declared and we want to lead. Leaders of tomorrow are made today. Na tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte, we will vie for seats and with your support I know you will go far. Na ndũgathi handũ, kaa kwa chama, tunataka advice, turenda kuonererio kũrĩa tũgũthiĩ, ndũgetĩkĩre gũthiĩ. Tunakupenda sana. Mungu abariki watu wa Kiambu na Mungu abariki Gen Z na wa Kenya. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana kijana Shem. Sasa Bwana Ikonya, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nimeona, nimesikia, na kwa ruhusa ya His Excellency Kimani, ngoja kidogo. Nimesikia, nimesikia. Asante sana. Nifuatilie tu ratiba. Sasa tuna kijana shupavu hapa, mheshimiwa. Hebu naye kwa machache sasa, kwa machache sana.
Asante sana Your Excellency. Mimi naitwa Anthony Ikonya Mwaniki ama Maitho Mavururi. Your Excellency, yangu ni machache sana. Your Excellency, tumeona mambo mengi sana na hii chama. Na leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. I want to be up close and candid with you because we must sort out issues. Hii chama imekuwa na aggression, external aggression from all over. The other day, you sponsored Kanini Kega and Sabina to Houses of Parliament. The next thing here, they are auctioning chama kwa Kasongo. Tukasikia tena tunatukanwa right, left and center by other people from other parties, and especially ile chama imelaaniwa ya UDA. Those are our enemies. Wamekuwa wakitutusi, wamekuwa wakibishana na wewe, wamekuwa waki all that aggression that is coming from outside. Your Excellency, lazima tuambiane ukweli. Hatuwezi tukanwa nje, hatuwezi kuwa na aggression nje na tuko na aggression kwa chama hapa ndani. We have members of Jubilee Party seated here, lakini hawa watu kwa roho zao ni brokers, wanatafuta mahali wataenda kuuza chama. Na lazima tuambiane ukweli because they are seated here. Tutapeleka Jubilee to the next level and we want to get all those seats na chama ya Jubilee. But the only way we can do it, the only way we can take this party to the next level is to clean this house. So Your Excellency, because you're here, Your Excellency Matiang'i, because you're here, we must clean this party. Kuna wakora wamekaa hapa na wanataka kwenda ku auction hii chama.